Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, Young Africans wanaga jambo dogo of course. Sasa kimewaka tena kama ambavyo unajua Young Africans walianzishaga ajenda ya hatuchezi hatuchezi, mwisho wa siku ikawa kweli. Yani kiufupi, Young Africans waga hawatanii wakiwa na jambo lao au hawatanii wakiwa na swala ambalo wanahisi wanaonewa. Of course tumeshuhudia kuna sheria ambayo imetolewa, kuna hukumu ambazo zimetoka kutoka kwenye bodi ya ligi zikihukumu baadhi ya makosa ambayo yalijitokeza katika dabi ya Kariakoo. Of course tumeshuhudia Duchu Kameta akipewa adhabu ya kuonekana kwa vitendo vya kishirikina. Tumeshuhudia marefa wakipewa adhabu za kutochezesha fair katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini swali ambalo limeleta kizungumkuti kwa Young Africans ni kuhusiana na adhabu hizo. Adhabu zinaonekana kabisa zipo kiupendeleo, yani haziridhishi, kwa maana ya kwamba Young Africans hawajaridhika na kile ambacho kimefanywa na bodi ya ligi. Sasa Young Africans moja kwa moja wameandika barua yenye walaka mzito zaidi, walaka mzito kwenda kwa bodi ya ligi kuoji na kuuliza maswali mengi sana, maswali mengi sana kuhusiana na hilo swala. Jambo la kwanza, Young Africans wamepeleka kesi yao kule wakiuliza kwamba kwa nini wamepemba wame, wame, kwa nini wametoa adhabu mbili tofauti, kwa nini wametoa adhabu mbili tofauti kwa marefa ambayo kwa adhabu ambayo ni sawa. Yani kwa mfano refa amepewa adhabu kwa sababu ameshindwa kutafsiri sheria vizuri. You good, kwamba ameshindwa kutafsiri adhabu vizuri, na aliposhindwa kutafsiri adhabu vizuri akapewa adhabu ambayo ni miezi 6. Huyo ndiye refa ambaye alikataa goli la Selemani Mwalimu Gomez. Lakini pia refa huyo mwingine ambaye alizuia movement ya Prince Dube kwenda kufunga amepewa adhabu ya miezi 3. Sasa Young Africans wamesema hapa haikubaliki kwa sababu moja. Kwa nini? Wametumia kanuni moja alafu inatoa adhabu mbili tofauti, kwa sababu kanuni moja inaeleza kwamba ni kushindwa kutafsiri matukio vizuri kwa referee au kuonevu, basi apewe adhabu hii. Lakini referee mmoja amepewa miezi 6, mwingine amepewa miezi 3. Young Africans wameuliza kwa nini, kwamba huyu wa kwanza inaonekana alipewa adhabu kwa sababu alikataa goli kutokana na bodi ya ligi wanavyodai kwamba alikataa goli, lakini yule wa Prince Dube alizuia movement. Maswali ambayo Young Africans wanauliza ni kwamba je, bodi ya ligi wao ni Mungu kujua kesho ya mtu, kwamba hawana hakika kwamba Prince Dube lile angefunga? You understand kwamba hawana imani kwamba Prince Dube lile goli angefunga. Lakini kitu ambacho Young Africans kinawashangaza ni kwamba adhabu ya Selemani Mwalimu Gomez pia haijaridhisha, kwa sababu Selemani Mwalimu kafanya matukio yale yale ambayo wengine wanafanyaga, kumpiga mtu uwanjani. Tushuhudia ni miezi mingapi? Yani ni mechi 5. Lakini sasa kila kitu ambacho amekifanya kimekuwa tofauti. Selemani Mwalimu yeye amepewa adhabu ya mechi 3. Nacho hicho Young Africans wamekuja nacho juu kidedea na kusema kwamba Young Africans wamekuja juu na kusema kwamba huu ni uoneaji, huu ni uoneaji, kwa sababu inaonekana kabisa hakuna ambacho Young Africans wananufaika nacho, yani hakuna ambacho Young Africans wananufaika nacho. Lakini pia inaonyesha ni kwa upande mmoja tu ndio ni kwa upande mmoja ndio umenufaika, kwa maana ya Simba, kwa sababu adhabu hazijatolewa ipasavyo. Ilitakiwa adhabu ziwe.
Sawa, kwa sababu wote ni timu, wote ni timu, wote ni timu na wote ni wachezaji. Kwa hiyo kama ni hivyo, inatakiwa adhabu zitoke kutokana na misingi ya kanuni na sheria, misingi na sheria ambayo imewekwa na wazazi au walezi wa mpira wa miguu. Lakini hii inaonekana kwamba sheria inawabeba watu fulani, jambo ambalo Young Africans wao hawajalizika nalo, na inaonyesha kabisa Young Africans wao wanataka jambo lao liende sawia, kwa sababu hii ni ligi na sio mchezo mchezo, ni ligi ambayo inaendeshwa kwa pesa, kwa kanuni na sheria. Kwa hiyo kama ni ligi ambayo inaendeshwa kwa pesa, kanuni na sheria, yapaswa kabisa kutolewa fafanuzi na kutolewa misimamo ambayo ni ya kikubwa kabisa, ambayo inaweza ikatoa fafanuzi na mwamko kwa klabu na vilabu vingine ambavyo havina nguvu viweze kupewa stahiki zao. Kwa hiyo kila kinachofanyika lazima kitoke kwenye misingi imara ya kiuchambuzi na kiufafanuzi na kiudadavuzi. Mimi nadhani hili litakuja kutibu soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Ally Kamwe anatetea maslahi ya mpira wa miguu hapa Afrika tu na Tanzania kwa ujumla. So hili linalotokea ni moja kati ya funzo ambalo linaenda kunyoosha mpira wetu.